Bababoshata. Karabashekerebosakatarabosaya. Korabashandarabaseketerebosaya. O Jehova ribasaya tarabakuria. Ribosakatarababosaya. Igwe, Igwe. Oshakarabababoshata. Oratatabayandarabakuria. Rikorabashandarabasekenderebosata. Orabashakaraboshanda rabosaya. Korabashanda. Kori baba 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 bo. Kori bashanda rabasaya. Ora tabaya katarabakura baba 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 baba. Salem na kusalimu katika jina la Yesu. Korabashanda, mahali popote ulipo, karibu ungana nami asubuhi ya rehema, tukazione huruma za Mungu kwenye maisha yetu, tukaendelee kuitia huruma za Bwana kwenye maisha yetu, kwenye familia zetu, kwenye nyumba zetu. Nakukaribisha sana mahali popote ulipo asubuhi ya leo, na kila sababu ya kumwambia Mungu asante. Yeye ni Mungu ambaye anaweza, amekutetea, amekuamsha salama. Kwa hivyo una kila sababu ya kumwambia Mungu asante kwa sababu ya huruma zake kwenye maisha yako. Korabashandarabasaya ropo koria rapa shakarabababoshati rikoroboshanda rikoroboshanda. Mahali popote ulipoungana nami asubuhi ya leo, tukaiamuru asubuhi yetu na kuzitia huruma za Bwana ziingie kazini kutusaidia. Igwe, Igwe, oh Lord my God, your name is Igwe. Igwe, Igwe. Korabashakarababababo. Korabashandarabosaya. Korabashandarabasaya. Kori baba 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 baba. Kori baba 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 baba. Nataka tuende mbele za Mungu tukamshukuru Mungu kwa ajili ya asubuhi ya leo. Mahali popote ulipoungana nami tukamshukuru Mungu kwa pamoja, sawa sawa na Zaburi ile ya 5 mstari wa 13, mstari wa 3. Biblia inasema, Bwana, asubuhi utasikia sauti yangu, asubuhi utasikia sauti yangu, asubuhi nitakupigia dua, nitakupigia dua na kutazama. Mwambie Mungu asubuhi utasikia sauti yangu. Mwambie Mungu asubuhi sikia maombi yangu. Mwambie Mungu asubuhi ya leo sikia kilio changu, sikia hitaji langu, sikia kilio changu, sikia maombi yangu, nikuitapo ukanisikie. Maana maandiko anasema Mungu yupo anasikia. Anasema yeye huamka asubuhi hata mapema. Mungu yupo na anatenda na anadhihirika na anaonekana endapo tunamuita yeye yupo. Kwa maana akamwambia Yeremia, niite nami nitakuitikia. Maana yupo wakati wote. Asubuhi ya leo tuende tukamwambie Mungu asante kwa ajili ya asubuhi njema, na tupo hapa kukuita Bwana, ukasikie sauti zetu, ukasikie mahitaji yetu, ukasikie maombi yetu, ukasikie na kututendea katika jina la Yesu Kristo. Korabashakara baba baba baba. Baba, asante kwa huruma zako, asante kwa pendo lako, asante kwa huruma yako, asante kwa kuwa ni mwema, asante kwa kuwa unastahili Bwana. Korabashanda, tunanyenyekea mbele zako Bwana asubuhi ya leo tukitambua kwamba wewe ni Mungu unayeweza, wewe ni Mungu usiyeshindwa, wewe ni Mungu uliye mwaminifu, wewe ni Mungu unaweza kutuinua tena. Hata siku ya leo unaweza kutuinua tena, hata siku ya leo unaweza kutubeba tena, hata siku ya leo unaweza kutuhifadhi tena.
Hata siku ya leo unaweza kutuponya tena. Hata siku ya leo unaweza kubariki kazi ya mikono yetu tena. Hata siku ya leo unaweza kutufanya tukafanya vizuri kwenye kila eneo la maisha yetu tena. Baba, asante asubuhi ya leo tunapoamka na kuliinua jina lako, tunakushukuru Mungu. Kama ambavyo maandiko yanasema, Bwana, asubuhi utasikia sauti yangu. Baba, asubuhi ya leo sikia sauti zetu, sikia sauti za watoto wako, sikia sauti zetu e Bwana, sikia dua zetu e Bwana, sikia maombi yetu e Bwana, sikia mahitaji yetu e Bwana. Pale tunapokuita e Mungu, ukasikie na kutujibu, ukasikie na kututendea, tukauone wokovu wako siku ya leo, kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye familia, kwa watoto wetu, tukaone mkono wako ukitutetea, tukiona mkono wako ukitupigania. Karabo shekere baba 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 baba. Oh Baba, asante, asante, asante kwa sababu wewe ni Mungu unayetuwazia mawazo ya amani, unatuwazia mawazo mema, umekusudia kutufikisha mbali. Nasi asubuhi ya leo kwa ujasiri tunanyenyekea e Bwana, tunanyenyekea kwako e Mungu. Oh Baba, ukaonekane zaidi kwenye maisha yetu. Sisi tunashuka, wewe nenda kaonekane. Sisi tunashuka, wewe nenda kaonekane. Sisi tunashuka, wewe nenda kadhihirike. Kadhihirike kwenye maisha yetu, kadhihirike kwenye kila eneo la maisha yetu. Tukauone wokovu e Bwana, tukaone ukituinua, tukaone ukitutendea mema ndani ya familia zetu, ndani ya nyumba zetu, tukakuone e Bwana. Karabashanda, asante kwa sababu tunajua neema yako na huruma zako ni mpya kila siku, nawe upo kutusaidia na kutuhurumia ili tuweze kupiga hatua kuelekea mahali penye utukufu. Asante kwa kutupa neema ya kuweza kuyatimiza makusudi yako ndani ya maisha yetu. Asante kwa sababu umetupatia neema, maana mapenzi yako na makusudi yako yatatimizwa kwenye maisha yetu kupitia karama zetu, kupitia vipawa vyetu, kupitia biashara zetu, kupitia ujuzi na taaluma mbalimbali ambazo umetupatia e Bwana. Tunakubariki kwa sababu neema yako yatosha na utaenda kuonekana kwenye maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Na mahali uliposema amen, amen, amen. Naamini mahali ulipo umejiandaa kabisa kusikia tafakari ya siku ya leo ambayo itatupa ushindi kabisa kwenye maisha yetu, ambayo itakupatia ushindi mahali popote utakapoenda, iwe ni kazini, iwe ni kwenye ofisi yako ya kitume ya kinabii, neno ambalo litakupatia ushindi, iwe ni kwenye karama yako, kwenye mipango yako yoyote ulionayo, huruma za Mungu zinaenda kuonekana. Haleluya, kupitia neno ambalo Mungu ameweka ndani yangu na tunaenda kulitafakari asubuhi ya leo. Nikikumbushe tu ya kwamba bado tupo katika kichwa cha somo ambacho kinatuongoza ndani ya wiki hii kinachosema ya kwamba kinachosema Bwana niangazie nuru ya uso wako. Bwana naomba uniangazie nuru ya uso wako. Bwana niangazie nuru ya uso wako. Unamwambia Bwana niangazie nuru ya uso wako. Maana Mungu akikuangazia nuru ya uso wake hautaishiwa, hautakaukiwa, hautaingia hasara, hautaingia kwenye aibu, hautaingia kwenye mateso, kwa sababu nuru ya uso wake imekuangazia. Na andiko letu la msingi linatoka katika kitabu cha Hesabu, ile Hesabu sura ya 6 mstari wa 25. Mstari wa 25 inasema, Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Nuru za uso wake katika kila eneo, nuru za uso wake akuangazie na kukufadhili, yaani kukuhurumia, akuangazie na akuhurumie, na wewe ukayaone matokeo kwenye maisha yako. Hesabu 6 ile sura ya 6 mstari wa 25. Bwana na akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Na naamini kabisa anaenda kukuangazia wiki hii nuru za uso wake kwenye kila eneo la maisha yako, na utafadhiliwa na Bwana. Haleluya, haleluya. Andiko letu la msingi bado tunaendelea kama ambavyo tulijifunza siku ya jana ya kwamba nuru za uso wa Bwana zikikuangazia kuna mambo mengi yanafanyika. Nikasema utabadilishwa, utafanikiwa, mafanikio ya kimungu yatakuwa sehemu yako, lakini kupitia nuru ya uso wa Mungu kwenye maisha yako, Mungu atawatia maadui zako upofu, atawatia upofu. Na kupitia nuru za uso wa Bwana kwenye maisha yako utamulikiwa njia yako, utatembea nuruni, utatembea nuruni, hautatembea katika giza, Kwa sababu ya nuru za uso wa Bwana. Lakini kupitia nuru hiyo hiyo maadui zako watatiwa upofu, alafu wewe utatembea kibabe. Kwa hiyo wiki hii endelea kukiri ya kwamba Bwana, niangazie nuru ya uso wako, niangazie nuru ya uso wako kwenye maisha yangu, na utauona mkono wa Mungu, utauona wema wa Bwana katika maisha yako, katika jina la Yesu Kristo. Siku ya leo, mahali popote ulipo, ikiwa ndio kwanza unanitazama, naitwa Apostle Luciana, the Voice of Solution. Karibu sana, tuungane pamoja. Unatokea taifa lolote, mkoa wowote, wilaya yoyote, kwa Mungu umbali sio kizuizi. Mahali popote ulipo, yeye yupo, na kwa imani moja anatupa neema ya kushinda, anatupa neema ya kuinuka, anatupa neema ya kibali. Kwa nini? Kwa sababu ya nuru za uso wake zitatuangazia na tutafanikiwa kila eneo. Haleluya! Leo tunaenda kutafakari andiko letu linatoka katika kitabu cha Zaburi, Zaburi ile sura ya 44. Zaburi sura ya 44 mstari ule wa 3. Zaburi sura ya 44 mstari ule wa 3. Zaburi sura ya 44 mstari ule wa 3. Biblia inasema ya kwamba maana si kwa upanga wao walivyomiliki nchi, wala si kwa mkono wao uliowaokoa, bali mkono wako wa kuume, naam mkono wako na nuru ya uso wako, kwa kuwa uliwaridhia. Nuru ya uso wako kwa kuwa uliwaridhia. Nuru ya uso wako kwa kuwa uliwaridhia. Anasema maana si kwa upanga wao walivyoimiliki nchi. Hawakumiliki nchi kwa sababu ya nguvu zao, wala kwa vita, wala kwa upanga wao. Anasema wala si kwa mkono wao, hawakupigana wakaweza kumiliki nchi, lakini anasema bali kwa mkono wa kuume, kwa mkono wa kuume, naam mkono wako na nuru ya uso wako, kwa kuwa uliwaangazia, kwa kuwa uliwaridhia. Aliwaridhia. Kwa hiyo kwa sababu aliwaridhia wana wa Israeli, ile nuru ya uso wake ilikuwa juu yao. Kwa hiyo kwa sababu nuru ya uso wake ilikuwa juu yao, waliweza kumiliki, wakamiliki, wakamiliki maeneo, wakamiliki miji, wakamiliki mali, wakamiliki utajiri. Kwa nini? Kwa sababu ya nuru ya uso wa Mungu ulivyokuwa juu yao. Wao hawakupambana, hawakupigana, hawakutumia silaha ya aina yoyote, hawakutumia nguvu zao kupambana ili waweze kumiliki, bali anasema kwa sababu ya nuru ya uso wako, kwa mkono wake moja, mbili, na kwa nuru ya uso wake, kwa kuwa aliwaridhia, kwa kuwa aliwaridhia, kwa kuwa aliwaridhia. Na tumeona kule katika Hesabu anasema Bwana akuangazie nuru ya uso wake na kukufadhili. Kwa hiyo nuru ya uso wa Bwana inapokuangazia lazima utamiliki. Kunakuwa kuna neema ya umiliki, au kuna neema ya umiliki, kibali cha kumiliki. Utakuwa na neema ya kumiliki kwa sababu Bwana amekuridhia na kwa sababu nuru ya uso wake ipo juu yako, ipo juu ya maisha yako, inakuangazia. Nuru ya uso wake inakuangazia. Kwa hivyo lazima utamiliki. Mungu atakupa neema ya kumiliki. Asubuhi ya leo nataka utambue ya kwamba yawezekana unatamani kumiliki biashara, yawezekana unatamani kumiliki makampuni, yawezekana unatamani kumiliki ofisi ya namna yoyote, lakini maandiko yanasema kwamba hawa wana wa Israel hawakumiliki kwa nguvu zao, hawakumiliki kwa silaha zao, ila kwa sababu kwa mkono wa kuume wa Mungu na kwa sababu ya nuru ya uso wa Bwana na kwa sababu aliwaridhia. Kuna mambo matatu pale anasema ni kwa sababu ya mkono wa Mungu, lakini pia nuru ya uso wa Bwana, lakini tatu, aliwaridhia. Mambo matatu Mungu aliyafanya kwa wana wa Israeli, nao wakajipata wamemiliki. Kwa hiyo kama alivyofanya kwa wana wa Israeli, yawezekana hata wewe ukamiliki hicho ambacho unatamani kumiliki. Mimi sijui shauku ya moyo wako siku ya leo ni nini? Unatamani kumiliki kitu gani? We ndani ya moyo wako unajua unatamani kumiliki, iwe ni kiwanja, unatamani kumiliki nyumba, unatamani kumiliki gari, unatamani kumiliki biashara, unatamani kumiliki kampuni, unatamani kumiliki miradi mbalimbali, iwe sehemu ya maisha yako. Tambua unahitaji nuru, nuru ya uso wa Bwana ikuangazie.
Nuru ya uso wa Bwana ikikuangazia, my dear, unaenda kumiliki katika jina la Yesu. Adui hatakuwa na nguvu juu yako, adui hatakuwa na nguvu. Maandiko yametuonyesha wazi ya kwamba maadui wa wana wa Israeli hawakuwa na nguvu kwa sababu ya nuru ya uso wa Bwana uliokuwa ukiwaangazia. Kwa hiyo maadui zao hawakuwa na nguvu. Vivyo hivyo maadui zako ambao wanakuombea vibaya, ambao wanakesha kukutamkia mabaya, hawawezi kuwa na nguvu pale nuru ya uso wa Bwana itakapokuangazia. Hawatakuwa na nguvu tena, hawatakuwa na mamlaka juu yako tena. Kwa nini? Kwa sababu nuru ya uso wa Bwana itakuangazia, na itakapokuangazia wewe lazima utamiliki. Utamiliki kwa njia nyepesi, utamiliki kwa namna ambayo kabisa, yani ni namna ya kawaida ambayo mtu mwingine asingefikiria kama ungeweza kumiliki. Utajipata umefungua biashara yako kwa njia nyepesi kabisa ukamiliki. Nataka utambue ya kwamba, angalia, amini ya kwamba Mungu anaweza kufanya jambo jipya kwenye maisha yako. Mungu anaweza kukuinua. Mungu anaweza kukubariki ukajipata unafungua ofisi ya ndoto yako, unafungua biashara ya ndoto yako, unaanzisha miradi ya ndoto yako. Wewe unachopaswa ni kuamini. Usiangalie watu wanasema nini. Usiangalie. Biblia inasema ya kwamba Gideoni, Mungu akamwambia, enenda kwa uwezo wako huo huo. Enenda kwa uwezo wako huo huo. Nachotaka utambue hicho ulicho nacho, nenda kaanze nacho kufanikisha hiyo ndoto yako. Nuru ya uso wa Bwana itakuangazia. Hicho ulicho nacho, hicho ulicho nacho, haijalishi kinaonekana ni kidogo, lakini mbele za Bwana ni kikubwa. Atakitumia hicho hicho kukuzidisha, kukuongeza, na ukawa mmiliki wa nyumba, ukawa mmiliki wa maeneo, ukawa mmiliki wa mahoteli, ukawa mmiliki wa malls, ukawa mmiliki wa biashara mbalimbali. Kwa nini? Kwa sababu ya nuru ya uso wa Bwana inaenda kukuangazia. Usiseme ninasubiri mpaka nipate pesa nyingi. Adui hatakupa nafasi. Adui hatakupa nafasi ukisema nasubiri mpaka nipate kiasi fulani. Na ndio maana uangalie, kuna nyakati unasema nikipata kiasi fulani nitaanzisha hiki, na utakapopata hicho kiasi cha pesa, adui anakuinulia wagonjwa, adui anakuinulia shida mbalimbali, adui anakuinulia misiba. Unajipata hiyo kiasi ulichokuwa nacho unakiingiza kwenye hayo matumizi. Kwa hiyo unajikuta unapiga mark time mahali pamoja kwa muda mrefu, kwa sababu adui hayuko tayari umiliki. Hata Biblia inatuonyesha kwamba adui hakuwa tayari wana wa Israeli wamiliki, lakini anasema katika hii Zaburi ya kwamba maana si kwa upanga wao walivyoimiliki nchi, wala si kwa mkono wao walivyojiokoa, bali kwa mkono wa kuume, naam mkono wako na nuru ya uso wako, kwa kuwa uliwaridhia. Asubuhi ya leo unahitaji neema ya Mungu. Mungu akuridhie. Unahitaji Mungu akuridhie, unahitaji Mungu akuhurumie ili uweze kuwa mmiliki wa hiyo ndoto yako, mmiliki wa hiyo biashara yako, wa hiyo molo ambayo unatamani kuifungua, wa hiyo kampuni unayotamani kuifungua. Mungu anaweza kufanya. Anza kama alivyoambiwa Gideoni, anza, enenda kwa huo uwezo wako, enenda kwa hicho hicho, anza na hicho hicho, anza na hicho hicho, iwe ni katika huduma, iwe ni katika karama, iwe ni katika kipawa, enenda hivyo hivyo. Mungu atakuongeza na kukuzidisha katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki mtumishi wa Mungu mahali popote ulipo. I salute you katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Tunaendelea na unaendelea kukiri hili neno siku ya leo ya kwamba Bwana niangazie nuru ya uso wako. Sawa sawa na andiko letu la msingi kutoka katika Hesabu 6, ile sura ya 6 mstari wa 25. Bwana niangazie nuru ya uso wako, niuone wema wako, ukanifadhili, nizione nguvu zako kwenye kila eneo la maisha yangu. Utamwona Mungu akidhihirika, utaona Mungu akikupigania. Haleluya. Kwa hiyo tunaona wana wa Israeli, Mungu aliwaridhia, Mungu aliwaridhia, Mungu aliwapa kibali, na kwa sababu aliwapa kibali waliweza kumiliki na maadui zao hawakuwa na nguvu. Pale Mungu alipoachilia nuru ya uso wake kwenye maisha yao, Adui hakuwa na uwezo tena wa kuwazuia, hakuwa na uwezo wa kuwakataza wasimiliki, hakuwa na uwezo wa kuwazuia wasifanikiwe. Vivyo hivyo na kwako ndivyo itakavyokuwa wiki hii katika jina la Yesu. Mungu anachohitaji umwamini, umwamini hata katika hicho kidogo, umwamini hata katika huo uchache ulionao, kwa sababu yeye anaubariki huo uchache ambao upo nao na kuufanya mkubwa. Anaubariki huo mwanzo ulionao na kuukuza na kuuzidisha, kwa sababu yeye ni Mungu ambaye anawezesha watu kufanikiwa, anawezesha watu kusimama na kuwafanya watu wakuu katika maeneo mbalimbali. Ndio maana Paulo akasema ya kwamba hivi nilivyo, nimesimama imara hata hivi leo, ni kwa sababu ya mkono wa Bwana, ni kwa sababu ya mkono wa Bwana. Nuru ya uso wa Mungu ikikuangazia, Mungu atadhihirisha ukuu kwenye maisha yako. Mungu atakutambulisha, Mungu atakuunganisha na watu ambao watakuwa sapota wa ndoto zako. Mungu atakuunganisha na watu watakaokuwa sapota wa maono ulionayo. Mungu atakuunganisha na watu watakuwa sapota ambao watasapoti hiyo kazi ya mikono yako, na utajipata umefika mbali. Haleluya, haleluya. Endelea kuamini ndani yako na kukiri kila siku ya kwamba Bwana, niangazie nuru ya uso wako, sawa sawa na Hesabu 6 ule mstari wa 25. Niangazie nuru ya uso wako, niangazie nuru ya uso wako niweze kumiliki, kama ambavyo unasema kwa nuru ya uso wako wana wa Israeli wakamiliki nchi. Anasema akawafukuza. Ukipanda pale juu kidogo ule mstari wa pili anasema wewe kwa mkono wako uliwafukuza mataifa ukawakalisha wao. Haleluya. Sikia nikwambie, kuna mahali unatakiwa kukaa na kuna mtu asiye sahihi amekaa mahali hapo. Kuna mahali unatakiwa kuweka ofisi yako na kuna mtu asiye sahihi kaweka biashara yake hapo. Kuna mahali unatakiwa kufungua ofisi yako na kuna mtu fulani anaendesha biashara yake mahali hapo. Anasema Mungu alipotaka kuwamilikisha hawa watu, anasema alipotaka kuwamilikisha wana wa Israeli, anasema akawafukuza mataifa akawakalisha wao, na alipowakalisha wao akawaeneza, na akasema ya kwamba na wala si kwa mkono wao wala si kwa nguvu zao, bali kwa mkono wa Mungu wa kuume, na kwa sababu ya nuru ya uso wa Mungu wakaweza kumiliki. Kuna mahali unatakiwa kukaa. Upaswi kukaa nyumbani, upaswi kuendelea kuhuzunika, upaswi kuendelea kusema kwamba mimi hivi mpaka lini, nitakaa hivi mpaka lini. Upaswi kuendelea kukata tamaa. Anza. Mungu hubariki mwanzo mdogo, Mungu huinua huo mwanzo mdogo, kwa sababu maandiko yanasema makusudi ya Mungu hakuna anayeweza kuyabatilisha. Makusudi ya Mungu hakuna anayeweza kuyazuia. Mungu aweza kukuinua tena, Mungu aweza kukubariki tena, Mungu aweza kukufanya kuwa mkubwa tena katika mwanzo huo huo ambao unauona ni mdogo. Mungu aweza kukufanya ukamiliki yale ambayo ni ndoto yako ulitamani uje umiliki kwa njia nyepesi na rahisi sana, kwa sababu wewe ni mtoto wako na kwa sababu nuru ya uso wake inakuangazia. Kwa hiyo lazima anapokuangazia utamiliki tu, kwa sababu uliumbwa ili umiliki, uliumbwa ili utawale, uliumbwa ili utiishe, uliumbwa ili udhihirishe ukuu wa Mungu kwenye maisha yako, uliumbwa ili udhihirishe ile nguvu ya utawala katika maisha yako kwenye maeneo mbalimbali katika jina la Yesu Kristo. Kwa anasema ni kwa sababu ya nuru ya uso wako Bwana, nuru ya uso wa Bwana uliwafanya wakamiliki, na kwa sababu aliwaridhia. Asubuhi ya leo ni maombi yangu Mungu akuridhie na nuru ya uso wa Bwana ikakuangazie katika jina la Yesu Kristo. Nataka utambue ya kwamba wasingeweza kumiliki kama hawajapata kibali machoni pa Mungu. Mungu aliwaridhia, maana yake aliwapa kibali. Mungu aliwaridhia, aliwahurumia, kwa sababu huruma za Mungu huzaa neema, na neema ni kibali cha Bwana kwenye maisha ya mtu. Kwa hiyo aliwaridhia. Alipowaridhia, kibali cha Mungu kikaanza kudhihirika kwenye maisha yao.
Ndivyo hivyo hivyo asubuhi ya leo ni maombi yangu Mungu akuridhie na kibali cha Bwana kidhihirike kwenye maisha yako, na watu wakuone, watu wakuone, watu wakukumbuke, watu waone unahitaji kusaidiwa, watu waone unahitaji kusapotiwa, watu waone unahitaji kuongezewa nguvu katika eneo la mtaji wako, katika eneo la biashara yako. Mungu atawatumia hao hao atakapokupatia kibali, atawatumia hao hao watu wako wa karibu. Atainua watu kutoka mahali mbalimbali na watakuja kusapoti maono ulionayo, na utajipata umekuwa mmiliki wa zile ndoto ambazo ulikuwa nazo katika jina la Yesu Kristo. Korabashanda, korabashanda, korabashanda. Kama nilivyosema, kuna mambo ambayo unayapokea zaidi pale nuru ya Bwana inapokuangazia. Maanake unapata kibali, na ukipata kibali mbili utamiliki, na ukimiliki utashinda vita zote ambazo zilikuwa zinakushinda siku za nyuma. Utashinda. Kuna mambo hayo matatu lazima yatatokea kwenye maisha yako. Kwa nini? Ni sawasawa na ile andiko ambapo anasema kwamba si kwa nguvu zao walimiliki, yeye ndio aliwamilikisha kwa nguvu zake, kwa sababu aliwaridhia akawapa kumiliki. Ndivyo hivyo itakavyokuwa kwako siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Na ninakuombea huruma za Bwana zikaongee kwako, huruma za Bwana zisinyamaze, zikaongee kwako katika jina la Yesu, ili kupitia nuru ya uso wa Mungu kwenye maisha yako kukuangazia, ukamiliki biashara, ukamiliki ofisi mbalimbali, ukamiliki duka, ukamiliki viwanja, ukamiliki nyumba, ukamiliki miradi mbalimbali, ukamiliki mamall, ma supermarket, ikawa ni sehemu yako, ukamiliki, maana hiyo ndio ndoto yako. Mungu akuridhie asubuhi ya leo, na ni maombi yangu Mungu akuridhie ili uende ukamiliki katika jina la Yesu Kristo. Hakuna cha kukuzuia usimiliki. Amini, hakuna cha kukuzuia usimiliki. Amini, hakuna atakayezuia usimiliki. Anasema makusudi ya Mungu hayajawahi kuzuilika hata siku moja. Makusudi ya Mungu hayajawahi kuzuilika hata dakika moja. Hakuna anaweza kushindana na makusudi ya Mungu akashinda. Mahali Mungu anamulikia nuru yake kwenye maisha ya mtu, ni makusudi ya Mungu huyo mtu ainuke. Ni makusudi ya Mungu huyo mtu atembee kwenye neema isiyo ya kawaida, atembee kwenye upako usio wa kawaida, atembee kwenye mtembeo wa Mungu usio wa kawaida. Kwa hiyo hakuna makusudi ya mtu yatatimia, bali makusudi ya Mungu ndiyo yatakayotimia. Nami nakuombea ikawe hivyo kwako katika jina la Yesu Kristo. Ikawe hivyo kwako kwenye familia yako, ukamiliki wewe na familia yako. Wewe kwenye ndoa yako hamjawahi kumiliki, basi Mungu aachilie neema ya wewe kumiliki ndani ya familia yako, ndani ya ukoo wako, ndani ya nyumba yako, ndani ya ndoa yako na kila eneo la maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi ya 21, Zaburi ya 21 ule mstari wa 6, Biblia inasema ya kwamba maana umemfanya kuwa baraka za milele. Haleluya! Mungu amekufanya kuwa baraka za milele, wamfurahisha kwa furaha ya uso wako. Anasema Mungu anakufurahisha, yani kwa furaha ya uso wa Mungu wewe unabarikiwa siku zote, unatembea kwenye baraka siku zote, unatembea kwenye neema ya umiliki siku zote, unatembea kwenye kibali siku zote, kwa furaha ya uso wa Bwana. Anasema wamfurahisha kwa furaha ya uso wako. Mungu hataki uhuzunike, ndivyo hii Zaburi ya 21 inavyosema. Mungu hataki uhuzunike. Kwa hiyo anapokuangazia nuru ya uso wake, anachotaka ufurahi. Na huwezi kufurahi kama hujaona jambo limetendeka. Maana yake kuna kitu Mungu atakidhihirisha kwenye maisha yako. Kama nilivyosema, kuna mambo matatu: atakupa kibali, atakupa kumiliki, na atakupa kushinda maadui zako. Atakupa kuwashinda maadui zako. Kwa anasema wamfurahisha kwa furaha ya uso wako, maana umemfanya kuwa baraka za milele. Mungu anakufanya kuwa baraka za milele. Ayayayaya. Mungu anakufanya kuwa baraka za milele. Hapa duniani hataki utembee kwenye hali ya umasikini, hali ya utasa, hali ya unyonge. Wewe ni mbegu yake.
Wewe ni mtoto wake, anakufurahisha, anataka utembee, uishi maisha ya furaha, maisha ya amani, maisha ya kumtukuza yeye. Na ndivyo ilivyo kama mwana wa Mungu, kwa sababu kama unadhihirisha nguvu ya ufalme, nguvu ya ufalme ni pamoja na kutawala, nguvu ya ufalme ni pamoja na kumiliki, nguvu ya ufalme ni pamoja na kutiisha. Kwa hiyo anasema kwa uso wake, kwa furaha ya uso wake anakufanya kuwa baraka za milele, anakufanya kuwa baraka za milele. Oh, sijui kama wewe unanielewa mahali ulipo, sijui kama unanielewa mahali ulipo. Nataka uendelee kukiri kwa ushujaa kabisa, kwa ujasiri ya kwamba Bwana niangazie nuru ya uso wako, kwa sababu anapokuangazia nuru ya uso wako, nuru ya uso wake kwako, anapokuangazia, maana yake anataka ufurahi, anataka uanze kuona baraka kwenye maisha yako, uone baraka kwenye kipawa chako, uone baraka kwenye kila eneo la maisha yako, baraka kwenye ndoto zako, baraka kwenye ndoa yako, baraka kwenye nyumba yako, baraka kwenye hiyo kazi ya mikono yako, baraka kwenye kila eneo la maisha yako. Ndio maana anasema amekufanya kuwa baraka za milele, kwa maana wamfurahisha kwa furaha ya uso wako. Wamfurahisha kwa furaha ya uso wako, kwa furaha ya uso wa Bwana utafanywa kuwa baraka za milele, utafanywa kuwa baraka za milele, utafanyika kuwa baraka kwa watu, utafanyika kuwa baraka kwa watu ambao Mungu amewakusudia, utafanyika kuwa baraka kwenye familia yako. Maana anapokubariki, anapofanya umiliki, lazima atakutumia kuwa baraka kwa wengine, atakutumia kwa msaada kwa wengine, atakutumia kwa njia faraja kwa wengine, atakutumia huyu Mungu. Haleluya! Ndio maana ni yeye peke yake anayesema ya kwamba yeye ndio peke yake Mungu mwenye uwezo ya kukupa nguvu ya kupata utajiri. Peke yake ndio Mungu mwenye nguvu na uwezo wa kukupatia nguvu ya kukupatia utajiri. Kwa hiyo anapokuangazia nuru ya uso wake, anasema anataka ufurahi, anasema anakufadhili, anasema anakupa kibali. Lazima umiliki mwaka huu, dhamiria kumiliki, kwa sababu tayari neema imeachiliwa. Unachopaswa ni kukiri tu. Mahali popote umekaa, amka. Ikiwa uko nyumbani kwako, ikiwa uko ofisini kwako, amka, simama, naanza kusema kwamba Bwana niangazie nuru ya uso wako. Nuru ya uso wako inipe kibali ofisini, inipe kumiliki, inipe kumiliki hotels, inipe kumiliki miradi mbalimbali, na unipe kushinda kwa nuru ya uso wako, nipe kushinda. Siku ya jana nilisema kwamba Mungu akikuangazia nuru ya uso wake atawatia upofu maadui zako. Kwa hiyo hiyo nuru ambayo wewe itakupa kibali, adui zako atatiwa upofu, adui yako atatiwa upofu, wabaya wako atatiwa upofu. Alafu watakapokuja kuona, ndipo watakapotambua kwamba wewe sio mtu wa kawaida, ila ni mtu unayesaidiwa na Mungu, ni mtu unayesaidiwa na Mungu, ni mtu unayewezeshwa na Mungu, ni mtu unayepiganiwa na Mungu, kwa sababu wataona mkono wa Mungu ukikupigania, kama ambavyo anasema katika ile Zaburi ambapo tumeona ya kwamba anasema si kwa upanga wao wala si kwa mkono wao, bali ni kwa mkono wa kuume wa Mungu, kwa mkono wa kuume wa Mungu. Naam, kwa mkono wako na kwa nuru ya uso wako, kwa kuwa uliwaridhia. Nami ninakuombea asubuhi ya leo, Mungu akuridhie katika jina la Yesu Kristo. Mungu wangu na akuridhie, Mungu wangu na akupe kibali, Mungu wangu na akuangazie nuru ya uso wake, ili uweze kumiliki katika jina la Yesu Kristo, ili uweze kumiliki ile biashara ya ndoto zako katika jina la Yesu Kristo, ili uweze kumiliki yale unatamani kuyamiliki mwaka huu. Ninaamini una ndoto zako mwaka huu, ninaamini una mikakati, una maono, Una mipango mwaka huu, umeshadhamiria kwamba mwaka huu lazima nifanye kitu fulani, mwaka huu lazima niwe nimefungua hii biashara, mwaka huu lazima iwe niwe hivi na hivi. Lakini utambue hapo hapo unapokaa unawaza, ndipo hapo hapo na adui huwa yuko kusikiliza ili akutengenezee mazingira ya kuto kutimiza ndoto yako, ya kuto kutimiza mkakati wako, ya kuto kutimiza hilo jambo lako. Kwa hiyo sasa unahitaji nuru ya uso wa Bwana ikuangazie. Unahitaji kibali cha Mungu kiwe juu yako. Unahitaji Mungu akuridhie. Asubuhi ya leo nataka uende kuomba na kumwambia Mungu wa huruma, ninaomba uniridhie. Kwa nuru ya uso wako niridhie. Kama ulivyowaridhia wana wa Israeli wakamiliki nchi kwa mkono wako wa kuume na kwa nuru ya uso wako ukawaridhia. Baba, na mimi niridhie. Baba wa huruma niridhie. Baba wa rehema niridhie. Baba wa rehema niridhie. Mwambie Mungu niridhie. Mwambie Baba niridhie. Mungu wa huruma niridhie. Wewe uliowaridhia wana wa Israeli. Sasa na ile Zaburi 44 mstari wa 3 unasema ukawaridhia kwa nuru ya uso wako na kwa mkono wako wa kuume wewe uliwaridhia. Baba niridhie, mwaka huu niridhie, mwezi huu wa tatu niridhie, niridhie niweze kutimiza ndoto zangu, niweze kumiliki ile biashara ya ndoto yangu, niweze kumiliki ile ofisi ya ndoto yangu, niweze kumiliki ile nyumba, niweze kumiliki viwanja, niweze kumiliki miradi. Mwambie Mungu niridhie, mwambie Mungu wa huruma niridhie. Mungu wa huruma anakusikia. Mungu wa huruma hajawahi kushindwa. Mungu wa huruma anapokuangazia nuru ya uso wake, ni mapenzi yake ufanikiwe, ni mapenzi yake uinuke, ni mapenzi yake uneemeke, ni mapenzi yake utawale, ni mapenzi yake umiliki. Mwambie Mungu wa huruma niridhie. Mwambie Mungu wa huruma niridhie. Asubuhi ya leo niridhie, maana unahitaji kuridhiwa na Mungu, sio na mwanadamu. Mwanadamu hafai chochote kama Mungu akinyamaza. Mwambie Mungu ninaomba uniridhie asubuhi ya leo. Mwambie Mungu naomba uniridhie asubuhi ya leo. Kwa nuru ya uso wako uniridhie. Kwa mkono wako wa kuume uniridhie. Kwa nuru ya uso wako uniridhie. Niweze kumiliki ile biashara ya ndoto yangu. Niweze kumiliki ile nyumba ya ndoto yangu. Niweze kumiliki kile kiwanja cha ndoto yangu. Niweze kumiliki lile shamba la ndoto yangu. Niweze kumiliki, e Bwana, ninaomba uniridhie. Korabashakarabababoria korata makorabashanda koriba baba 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 koriba shanda rabosaya. Bado Mungu bado una nafasi mbele za Mungu, bado una nafasi mbele za Mungu. Mwaka huu bado una nafasi mbele za Mungu. Mwambie Mungu ninaomba uniridhie. Mwambie Mungu wa huruma niridhie. Mwambie Mungu wa huruma niridhie. Asubuhi ya leo niridhie. Baba, japokuwa ninaona asubuhi yangu ni kama imeharibiwa, lakini Mungu naomba uniridhie. Niridhie asubuhi ya leo. Niridhie asubuhi ya leo. Niridhie e Bwana, kwa nuru ya uso wako ninaomba ukaniridhie. Kwa nuru ya uso wako ninaomba ukaniridhie. Korabashanda, ukaniridhie na kunihurumia ili niwe na uwezo wa kumiliki. Korabashanda ribasaya. Ninaomba uniridhie e Bwana, ninaomba uniridhie e Bwana, mimi na nyumba yangu niridhie, tuweze kumiliki e Bwana, mimi na familia yangu niridhie, mimi na mume wangu niridhie, mimi na mke wangu niridhie. Baba niridhie, niridhie e Bwana katika ndoto zangu, niridhie e Mungu katika ndoto zangu, niweze kumiliki mwaka huu, niweze kumiliki mwaka huu kama ulivyowaridhia wana wa Israeli, ukawaridhia wakaweza kumiliki, wakamiliki nchi e Bwana. Unasema ukawafukuza mataifa, ukawakalisha wao, ukawafukuza mataifa ukawakalisha wao, tena ukawaeneza kwa kuwatesa wengine, ukawaeneza wao. Baba, yamkini kuna watu wamekaa mahali ambapo nastahili kukaa. Mungu ninaomba ukaniridhie, maana kwa nuru ya uso wako Bwana utawaondoa na kuniweka mimi. Bwana utawatoa na kunikalisha mimi, kama ulivyowakalisha wana wa Israeli mahali Ambapo kuna watu walikaa ambao hawakustahili, lakini Bwana kwa sababu uliwaridhia kwa nuru ya uso wako ukawafukuza mataifa na kuwakalisha wao. Asubuhi ya leo naomba uniridhie, asubuhi ya leo naomba uniridhie katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, ukaniridhie e Bwana, ukaniridhie e Mungu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa nuru ya uso wako e Bwana, niridhie e Bwana, niridhie niweze kufanya mambo makubwa ya ndoto yangu, niridhie niweze kufanya mambo makubwa ribosaya, niridhie e Bwana katika huduma, katika karama, katika kipawa. Mungu wa huruma, asubuhi ya leo niridhie. Mungu wa huruma, asubuhi ya leo niridhie. Ninaomba ukaniridhie e Bwana, ninaomba ukaniridhie e Bwana, niridhie e Mungu niweze kufanya mambo makubwa, niridhie e Bwana niweze kusimama mahali nastahili kusimama, niridhie e Bwana niweze kumiliki miradi mbalimbali, miradi ya ndoto yangu katika jina la Yesu Kristo. Kama ambavyo uliwaridhia wana wa Israeli kwa nuru ya uso wako ukawaridhia, Baba ukaniridhie. Mungu wa rehema ukaniridhie kwa nuru ya uso wako, niridhie. Nipe neema ya kumiliki, nipe neema ya kumiliki miradi ya ndoto yangu, biashara za ndoto zangu. Baba ukanipe neema ya kumiliki katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Na mahali uliposema amen ya ushindi, kwa sababu Mungu kwa nuru ya uso wake anaenda kukuridhia na utaenda kumiliki kile ambacho unatamani kumiliki mwaka huu sawa sawa na Mungu alivyokukusudia. Sasa nataka tukaombe ombi lingine. Mungu anapomridhia mtu kwa nuru ya uso wake, Mungu anapomwangazia huyu mtu nuru ya uso wake na akawa amemridhia, anakupa uwezo, anakupa uwezo. Kinachofanya wakati mwingine unashindwa kumiliki hicho ambacho unatamani kumiliki ni kwamba uwezo unakuwa haupo ndani yako, haujapewa huo uwezo, na adui anapambana ili usimiliki. Sasa tunaenda kumwambia Mungu, na kwa nuru ya uso wako naomba unipe uwezo, naomba unipe uwezo, naomba unipe uwezo, ili katika hichi ni kidogo nilicho nacho Baba ukakikuze, Baba ukakiongeze, Baba ukakizidishe. Manake Gideoni akaambiwa enenda kwa uwezo huo. Manake kuna uwezo ambao tayari Mungu aliweka ndani yake, kuna uwezo ambao tayari Mungu aliuachilia ndani yake, na kwa sababu Mungu alikuwa anauona, na ndio maana akamwambia enenda kwa uwezo huo huo, enenda kwa uwezo huo huo. Na alipoenenda kwa huo huo uwezo aliokuwa nao kwa ujasiri, Mungu akamwezesha, Mungu akamwezesha kusimama kama shujaa. Oh, naamini kabisa kwa huruma za Mungu asubuhi ya leo tunapoenda kuomba kwa imani moja mahali popote ulipo, Mungu ataachilia uwezo. Mwambie Mungu wa huruma, asubuhi ya leo ninaomba unipe uwezo wa kumiliki. Ninaomba unipe uwezo utakaofunga vinywa vya maadui zangu, uwezo wa kumiliki biashara utakaonyamazisha vita ya maadui zangu ambao wanapambana kinyume na mimi. Ninaomba unipe uwezo wa kuanzisha hii biashara na kufikia ndoto zangu. Ninaomba unipe uwezo, ninaomba unipe uwezo wa kuanzisha huu mradi. Ninaomba unipe uwezo wa kuanzisha hii biashara. Ninaomba unipe uwezo wa kuanza hii biashara ya kuwa mkulima. Oh, ya kuwa mkulima. Oh, mwambie Mungu asubuhi ya leo, ninaomba uwezo ndani yangu. Achilia uwezo utakaoniwezesha kuanza kitu kikafanikiwa, kuanza kitu kikasimama, kuanza kitu kikakua, kikafikia malengo na zile ndoto nilizokuwa nazo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Wewe unadhani Isaka aliweza tu kupanda mwaka ule kidogo alafu akavuna mengi kwa nguvu zake? Hapana. Anasema Mungu alimbariki, Mungu alikuwa pamoja naye. Manake nuru ya uso wa Mungu ilikuwa pamoja naye, ilikuwa ikimwangazia. Ndio maana alipanda kidogo. Alipopanda kidogo mwaka ule akavuna sana.
Yawezekana umekuwa kila mwaka unapanda hauvuni, kila mwaka unapanda unavuna kidogo, kila mwaka unapanda mazao yanaharibikia na kuozea shambani. Nataka nikwambia kwamba Mungu akikupatia uwezo kwa nuru ya uso wake, utapanda kidogo na utavuna sana. Utaanza kwa udogo na utakuwa mkubwa sana, kwa sababu Bwana ataubariki mwanzo wako. Kwa hiyo mwenenda kamwambie Mungu wa huruma asubuhi ya leo, ninaomba uwezo wa kumiliki katika jina la Yesu Kristo. Naamini mahali ulipo unaomba kwa bidii na ukiwa unaamini ya kwamba Mungu kwa huruma zake atakupa uwezo ndani yako. Baba, katika jina la Yesu, asubuhi ya leo tunaomba uwezo wa kumiliki, e Bwana. Tunaomba uwezo ndani yetu. Tupe uwezo wa kumiliki, e Bwana. Tupe uwezo wa kumiliki, e Bwana. Tuweze kumiliki biashara, tuweze kumiliki viwanja, tuweze kumiliki Baba yale maono ambayo yapo ndani yetu yaweze kutimia. Tuweze kumiliki mashamba, tuweze kumiliki. Mwambie Mungu mahali ulipo katika jina la Yesu Kristo. Oraba shakararabosata. Mungu wa huruma usiyeshindwa, Mungu ambaye unawawezesha wengine kwa nuru ya uso wako, e Bwana, nipe uwezo wa kumiliki, nipe uwezo wa kumiliki. Yawezekana mahali ulipo unatamani umiliki gari, mwambie Mungu nipe uwezo wa kumiliki. Yawezekana unatamani kumiliki shamba, unatamani kuwa mkulima, kuanza biashara ya kilimo, mwambie Mungu nipe uwezo, mwambie Mungu nipe uwezo, mwambie Mungu nipe uwezo. Asubuhi ya leo nipe uwezo, nipe uwezo wa kumiliki, nipe uwezo wa kuanza na kufanikiwa, nipe uwezo e Bwana, nipe uwezo e Bwana, utakaofunga vinywa vya maadui zangu, utakaofunga vinywa vya watesi wangu, nipe uwezo e Bwana, katika roho na katika mwili, ikadhibitike e Bwana, ya kwamba ni wewe umenipa uwezo, ya kwamba ni wewe umenipa uwezo, maana umesema umenifanya kuwa baraka. Baba, wacha baraka zako zidhihirike. Nipe uwezo Bwana, nipe uwezo ndani yangu, nipe uwezo ndani yangu, maana umesema kwa nuru ya uso wako utanifurahisha kwa baraka, utanifurahisha kwa baraka tele, kwa baraka za milele. Baba, ninaomba uwezo ndani yangu utakaoniwezesha kumiliki katika jina la Yesu Kristo. Ninakataa kutembea kinyonge mwaka huu, ninakataa kulialia mwaka huu. Baba, nipe uwezo utakaoniwezesha kumiliki biashara, kumiliki miradi, kumiliki makampuni, kumiliki e Bwana kila roho ambayo inajiinua dhidi yangu. Baba, kwa nguvu ya uweza wako Baba ukanitenge nayo, nipe uwezo wa kumiliki katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo, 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 katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Mungu, ninapokea uwezo wa kumiliki utokao juu, ninapokea uwezo wa kumiliki utokao juu, ninapokea uwezo wa kumiliki utokao juu. Kwa nuru ya uso wako ninapokea uwezo wa kumiliki utokao juu, uwezo wa kumiliki, uwezo wa kuanzisha jambo likakua, uwezo wa kuanzisha jambo likasimama, uwezo wa kuanzisha jambo likastawi na kufikia malengo na kufikia zile ndoto zangu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, mfalme wa wafalme. Na mahali ulipo sema amen, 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 amen. Kwa sababu Mungu anaenda kuachilia uwezo ndani yako. Mungu anaachilia uwezo ndani yako. Mungu anakuridhia na utamwona Mungu akitenda kazi kwenye maisha yako. Atanyamazisha sauti za maadui zako, atawatia aibu maadui zako wanaokuombea mabaya, na utaona mkono wa Mungu ukiwa pamoja na wewe. Asubuhi ya leo nataka nikuombee wewe unaelekea kazini, wewe unaelekea ofisini, nataka nikuombee. Mungu akufanikishe, Mungu akutetee, Mungu akupiganie. Koraba shanda ribasaya, koraba koria bashende basaya. Na kubariki katika jina la Yesu. Kwa nuru ya uso wa Bwana ukawe na kibali siku ya leo. Kibali cha Bwana kikutambulishe kwenye ofisi, kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye jambo lolote kwenye maisha yako siku ya leo. Kwa nuru ya uso wa Bwana, Mungu akupatie kibali katika jina la Yesu. Tembea katika kibali, Tembea katika kibali, tembea katika kibali, tembea katika kibali katika jina la Yesu Kristo. Kibali ofisini kwako, kibali ofisini kwako, kibali kwenye biashara yako, kibali kwenye mradi wako, kibali mahali unaenda kuomba kazi. Tembea katika kibali cha Bwana kwa nuru ya uso wa Kristo. Tembea katika kibali chake katika jina la Yesu Kristo. Ninaondoa juu yako roho ya kukataliwa, ninaondoa juu yako roho ya mapooza, ninaondoa juu yako roho ya kuonekana haufai. Kibali cha Bwana kikawe juu yako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kila nguvu ambayo ilikuwa inafanya usionekane, kila nguvu ambayo ilikuwa inafanya ufanye vibaya ofisini, ufanye vibaya kwenye biashara, ufanye vibaya hata unapoitwa kwenye interview huonekani, unaonekana umefanya vibaya, hiyo roho ninakutenganisha nayo, na kwa nuru ya Bwana nenda kaonekane unaweza, nenda kaonekane unafaa, nenda kaonekane unastahili kwenye hiyo ofisi, kwenye hiyo biashara, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ninaombea mikono yako haitapoteza. Baba akaithibitishe mikono yako, Baba akathibitishe kazi ya mikono yako katika jina la Yesu Kristo. Baba yangu akathibitishe kazi ya mikono yako katika jina la Yesu Kristo. Hautapoteza katika mikono yako. Ninakuombea asubuhi ya leo, hautapoteza katika jina la Yesu Kristo, hautapoteza katika jina la Yesu Kristo, bali utazaa na kufanikiwa, utastawi na kuongezeka katika jina la Yesu Kristo. Na mahali ulipo wewe ambaye ni mgonjwa, natamka uponyaji kwenye mifupa yako, kwenye ngozi yako, kwenye damu yako, na huruma za Bwana zikawe juu yako. Nuru ya Kristo ikuangazie na uponyaji upite kwenye mifupa, upite kwenye ngozi, upite kwenye damu, na ukawe huru katika jina la Yesu Kristo. Ukawe huru katika jina la Yesu Kristo. Ukawe huru katika jina la Yesu Kristo. Na mahali ulipo mshukuru Mungu na kuitikia kwa sauti, sema amen, nimepokea. Na imekuwa kwako katika jina la Yesu Kristo. Imekuwa kwako katika jina la Yesu Kristo. Nenda katembee kwa ushindi, tembea kwa ushindi siku ya leo, tembea ukijiamini, kwa sababu nuru ya Bwana inakuangazia katika jina la Yesu Kristo. Wakati huu sasa napenda nikukaribishe katika ibada zetu. Siku ya Jumatano tunakuwa na ibada ya shule ya Ufunuo. Karibu uweze kupata maarifa ya Mungu kuanzia saa 10. Karibu sana kwenye madhabahu ya Mount Sinai Deliverance Ministry. Mungu atakupatia maarifa. Mungu atakupatia maarifa atakayokuwezesha kusimama kulifanya kusudi la Mungu. Mungu atakupatia ufahamu na akili njema ya kuweza kufahamu majira ulionayo na jinsi gani ya kuweza kutembea ndani ya hayo majira. Mungu atakupa maarifa na utaona mpenyo kwenye maisha yako. Napenda kukaribisha pia siku ya Ijumaa. Siku ya Ijumaa, ibada ya ukombozi, siku ya kurudishiwa haki yako ya kumiliki, haki yako ya kutawala ambayo adui alikuwa anakuzuilia. Siku ya ukombozi, siku ya ufungulivu. Je, umefungwa katika kifungo cha namna gani? Kwa Yesu yote yanawezekana. Ni kifungo cha namna gani? Je, ni magonjwa? Je, ni mapepo, ndoto mbaya? Je, unaota unakimbizwa na manyoka? Je, unaota ndoto na uzieleza kutishatisha? Karibu siku ya Ijumaa, Mungu atashughulika na tatizo lako na utaondoka ukiwa huru kabisa. Siku ya Ijumaa ni kuanzia saa 10 ibada inaanza ya ukombozi, na Mungu atashughulika na kesi yako na utakuwa huru katika jina la Yesu Kristo. Lakini siku ya Jumapili ni kuanzia saa 3 za asubuhi. Karibu ukutane na nguvu ya Roho Mtakatifu isiyo ya kawaida. Mungu wangu ambaye hajawahi kushindwa atakuhudumia, atakutendea na atadhihirisha mapenzi yake na makusudi yake kwenye maisha yako, na utajipata unatembea kwenye ushindi siku zote katika jina la Yesu Kristo. Huduma inapatikana Mbezi Beach Bondeni, Mbezi Beach Bondeni. Na kwa msaada zaidi, ikiwa unatamani kufika na kuabudu pamoja nasi, unaweza ukapiga namba za simu ambazo ziko hapo chini, basi utapokelewa. Lakini unahitaji msaada wa kimaombi, unahitaji msaada wa maombi, unahitaji msaada wa maombi, unahitaji msaada wa maombi, unaweza ukatuma hitaji lako katika namba ya simu hiyo hapo chini, na Mungu ataenda kukusaidia na kukujibu, nitakuombea. Lakini mahali popote nasema Mungu wako amenisaidia, amejibu maombi katika eneo hili, katika eneo hili, basi usisite kutuma ushuhuda wako. Kiwa Mungu wangu amekugusa kupitia hii haya maombi ya asubuhi ya Morning Mass, basi hakikisha unatuma ushuhuda wako na Mungu atakubariki sana na utafanyika kwa baraka kwa watu wengine. Utatuma ujumbe wako wa ushuhuda kupitia namba hizo za WhatsApp katika jina La Yesu Kristo, mfalme wa wafalme. Mungu wangu akubariki, tukutane siku ya kesho. Salem.